Haya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta. Ni juzi niliwaambia hapa ya kwamba kama uelewi Raila Odinga, bahati yako mbaya. Utakuwa hapa mwanakwaya nonsense, unaongea matope, akili mbovu, lakini hujui Raila Odinga anataka nini. Niliongea hapa juzi, ni siku mbili leo. Nikasema ya kwamba Edwin Sifuna ni Raila na Raila ni Edwin Sifuna. Mkasema oh, sasa unasikia akili mwenye hana kila sema kuna. Raila leo ameongea Kakamega bado anapinga hakuna. So hakuna ni gani? Bado hujaelewa, yani akili yako ni mbovu. Akili kama ya uji. Kwa sababu Prime Minister Raila Odinga leo Kakamega leo hii ambayo mchana bado anazungumza saa hii akasema Sifuna kona haki na Sifuna ni ODM na tazidi kuongea hivyo. So wewe unasema hakuna, wewe uko na chama. Si akili yako ni mbovu kama akili ya malaya. Mimi nasema hivi ya kwamba Mheshimiwa Edwin Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM, ninarudia ya kwamba Ulka na tabia ya ODM hii najua ya kwamba kama ODM utakikani, uliza Babu na Mwamba, uliza Isaac Mwaura, uliza Ali Hassan Joho, watakuambia ODM ni nini. Lakini kama Sifuna anazungumza na bado yuko tu tena anazunguka na Raila Odinga, akienda Nyanza anaongea vile anataka, akienda Western anazungumza vile anataka, then unakuja hapa, oh, Sifuna ni Mluya. Nani nakwambia Raila Odinga ni Mjaluo? Nani alikwambia? Bwana, kuna sometimes tumia akili yako. Akili sikuwa helmet ya pikipiki. Tumia akili yako. My friend, ODM ni Raila Odinga, ninarudia. ODM ni Joho. ODM ni Nyong'o. ODM ni Orengo. ODM hawa watu watatu. Na ukiona kwamba anazungumza, Edwin Sifuna anazungumza tu bila Raila Odinga, anaongea vile anataka, anarudi tu. Anazungumza, then mnapata jinsi mwenzangu amesema wengine ni chokora. I agree. Ya kwamba wengine ni chokora. Mtu anafungua mdomo, yeye mwenyewe si life member ya chama. Mwenye chama hajasema Edwin Sifuna ni mbaya. The only nataka kuambia wale wafuasi wa ODM, wafuasi. Unajua mfuasi ni mtu hana mwelekeo. Ukipiga right anaenda right. Ukienda left yeye anaenda tu na wewe, yeye ni mfuasi tu. But wale ambao ni wandani wa ODM wanajua kwa nini Edwin Sifuna anazungumza. William Ruto is a one term president. Na hiyo ndio Raila Odinga ako ndani. Ndio maana amekubali Edwin Sifuna azungumze vile anataka. Then wewe Kachara unasema oh, Mkikuyu ananitesa, nataka ni punish Mkikuyu. Wewe mwenyewe huna hata 10 bob. Unataka kupunish mtu bilionea. Mkikuyu amenitesa, lazima raundi. Mkikuyu lazima ajue mimi nani. My friend, mwenye pesa huwezi pigana nayo. Huwezi. Mwenye pesa huwezi pigana nayo. Ndio maana Mheshimiwa Raila Odinga anajua namna anafanya kazi na Wakikuyu. Then wewe unakuja hapa, wewe Wakikuyu ni mbaya, usiku au wabunge wanakudanganya wanakula na Wakikuyu. Ndugu zangu, jambo la education. Ndugu zangu, William Ruto ambao nyinyi wafuasi wa ODM mnasema 10 bila break. Tarajia mtoto wako ule umezaa, utakaa naye kwenye mlango mkiangalia macho, unaanza kulia kisa mtoto wako anaanza kukufuata nyuma na kilio pia. Kwa sababu hauna namna. Education ni kitu ya maana, elimu ndio nguzo katika kwenye jamii. Elimu na afya ni nguzo kwa jamii. Then wewe unaambia Ruto 10, Ruto mwenyewe hana haja na masomo yako kwa sababu alimaliza kusaa. Hakuna mtoto wa Ruto analea. Ruto alimaliza na uzazi kitambo. Ndio maana Monday to Monday ako juu ya gari, Sunday ako kwa kanisa, then akichoka anaenda nje ya nchi. Kwa sababu alimaliza kulea. Ndugu yangu, usilaumu Mheshimiwa John Mbadi. Laumu kiongozi wako ambao unasema 10 bila break. Na naomba sana kama itawezekana Ruto aende hata miaka 40.
Yes.
Ndio nikuone wewe mwenyewe wenye mnaimbia 10 bila break, nikuone jinsi utasomesha mtoto wako wewe mwenyewe.
Yeah.
Kwa sababu mwenye anasema 10 hana girlfriend, hana bibi, hana malazi, hana namna, hana network yoyote.
Na ni mzee. Na ni mzee.
Ye mwenyewe ni mzee amechanganyikiwa hapa Nairobi. Miaka 70 baada anasema 10, hana bibi na hana mtoto. Na hana nyota, hana melekeo yoyote. Ndugu zangu, Mheshimiwa William Ruto hana nia yoyote kukusaidia wewe maskini, ila anataka wewe maskini ndio msaidie kuwe tajiri kama Kenyatta family, ila kuwe tajiri kama Kibaki family.
10 bila break.
Mzee, punguza sira.
Hasira ndio ilikufanya hujakuwa tajiri, ndio maana bado uko hapa Nairobi. Punguza hasira bro. Punguza hasira, punguza hasira na kofia kama ya mchawi, punguza hasira. Nataka kusema hivi. Serikali hii iliyoko mamlaka ni serikali yenye hana ajenda yoyote ya maendeleo. Number one, nataka kukuambia kitu moja. Kama heshima ni traffic two way. Kama unaheshimu na expect nikuheshimu. Hiyo kwa Biblia gani? Ndugu yangu, laana wewe usalesa launu, unalesa launu punda kwa sababu hauna hata mtoto ya kulauni. Nataka kusema hivi.
Mjukuu natafuta malaana.
Jambo ya elimu.
Tunaweza laani punda.
Jambo ya elimu. Huyu anaweza laani tu punda. Jambo ya elimu. Nataka kusema hivi ya kwamba elimu ya taifa la Kenya, mtu ambaye ako na shida nayo ni William Ruto. Jambo la pili, yule mtu ako na shida na elimu ya Kenya ni wabunge. Kwa sababu without MPs William Ruto hawezi fanya chochote anataka. Lakini wabunge wetu ndio mbovu. So kabla tutoe Ruto, tuanze na wabunge. Tuanze na wabunge chini ndio tuende kwa William Ruto. Kwa sababu wabunge ndio wanafanya matakwa ya nani? Ya Mheshimiwa William Ruto. Kisha waziri hana mamlaka. Mbadi hana chochote ya kufanya kwa hizo mambo ya elimu. Elimu ni William Ruto ndiye ako na nia ya kwamba nataka Mkalenjin asisome, Mjaluo ya tuta asisome, Mluya ya tuta asisome, kwa sababu wao ndio watatuta hao watatu. So nyinyi shida yenu ni William Ruto, si Raila Odinga. The main problem ya wananchi wa Kenya ni Mheshimiwa William Ruto, sio Kalenjin. Kwa sababu kuna Kalenjin maskini kama mimi. Kuna Kalenjin ambao kuna biashara ambao biashara yao inaharibiwa na nani? Serikali ya William Ruto. Then unabebezwa mzigo ya 16%. Hiyo 16% Ruto anataka kukuwa tajiri kama Kenyatta. Anataka kuwa tajiri kama Moi. Kwani kama alichelewa kuzaliwa, wao waliiba mali kama sisi ni wajinga. Sasa sisi ni wajanja sana. My friend, kula kwa urefu ya kamba yako William Ruto. Free education utafund, upende usipende. Hiyo Ruto atafund, apende asipende. Hiyo apende asipende. 2027, 2026 watoto wanarudi darasa full 24,200. Jinsi Uhuru Kenyatta aliachisha. Mambo ya upuzi ya William Ruto, mambo ya affordable housing, waende wafanye binguni. Hapa Kenya tunataka elimu na afya. Hiyo makao yingine, kuna makao mazuri ya gold kule binguni. Akitaka mahali ya chakula aende binguni, kuna nyumba makao Yesu alienda kujenga. Hapa Kenya Ruto atafanya free education, apende asipende. Mtu wa two term utajua kwa umbwa na nje.
Basi, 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 basi.